Yes, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni siku nyingine tena leo na mara nyingine katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndo yule kijana wako wa dhahabu niite Shebi Alawi the Golden Boy. Kama ilivyo ada bwana, katika Mikasa huwa tunakutana na watu mbalimbali, watu ambao wao wamepitia vitu fulani hivi katika maisha yao, changamoto fulani hivi kubwa ambazo huwa tunazileta hapa na kuweza kushare na wewe, na lengo ni kuweza kuelimishana na kupeana habari juu ya masuala fulani hivi ambayo mara nyingi huwa watu ni ngumu sana kuyapata ama kuyasikia, zinakuwa ni siri za watu moyoni, lakini kupitia mikasa basi huwa tunashare hizo story na kuhakikisha basi kila kitu kinakuwa sawa. Tuko Chanika leo na tuko na dada mmoja ambaye yeye alipitia mikasa mingi sana katika maisha yake. Aliwahi kukutana na mwanaume lakini ambaye ni jambazi. Baada ya hapo pia akakutana na vitu vingi sana, amenusurika vifo mpaka kuja kupata mwanaume mwingine ambaye pia alikuwa ni mshirikina kwa maana ya mchawi na kila kitu, na mpaka sasa hivi anaishi maisha yake ni kwa neema tu ya Mungu. Sasa tuko naye hapa na tunazungumza naye, lakini ametuomba tufiche uhusika wake kutokana na aina ya story na hata hao watu ambao wamewapitia huko bado wapo. Kwa hiyo ameomba tufiche uhusika ili aweze kutokumtambua na kuwa salama zaidi. Habari yako dada?
Nzuri za kwako?
Salama tu, uko poa kabisa.
Nashukuru Mungu niko salama.
Habari za hapa Chanika?
Chanika nzuri.
Sawa. Nyuma ya kamera pale tulikuwa tukizungumza, uliniambia vitu vingi sana. Sasa mimi nataka tusiache kitu, tuingie moja kwa moja kwenye story. Story ilikuwa wapi? Ilianzia wapi? Na mpaka unakutana na huyo mwanaume ambaye alikuoa na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Nataka tuanzie mwanzo kabisa. Lakini kabla ya hapo, kwanza hapa nina vinywaji viwili kutoka Azam. Na Azam Cola hapa, lakini pia nina Azam Energy. Sasa sijui wewe utakuwa unatumia ipi hapa wakati tunaendelea na story.
Natumia hii hapa ya Energy.
Azam Energy. Sawa. Ehe, tuanzie sasa kwenye story.
Kwanza mimi kwa jina naitwa Rehema Hamisi. Nilikuwa nakaa Mnyamani kwa wazazi wangu Buguruni.
Buguruni hiyo.
Nilisoma pale shule ya Sheli pale nani kwa Mnyamani seme pale pia. Nimesoma pale la kwanza mpaka la saba. Nilivyomaliza la saba nikasikiliza majibu nikafaulu. Nilivyofaulu, lakini mimi nikawaita wazazi wangu nikawaambia kwamba mimi sihitaji kuendelea kusoma, labda kama kuna uwezekano yaani mniingize ufundi wa urembo nijifunze mambo ya urembo urembo, kwa sababu nilikuwa napenda sana.
Yaani ulifaulu darasa la saba kwenda sekondari, lakini wewe haukuhitaji kuendelea na sekondari.
Sikuhitaji kuendelea na sekondari kwa sababu pia nilikuwa napenda kwanza niwe, yani kama nikiendelea ina maana nikishasoma labda nikifikia huko, nikifikia chuo basi nipelekwe nani India nikasomee udaktari.
Sawa, ulikuwa unapenda udaktari.
Na nilikuwa napenda saluni ama udaktari. Ndio nilikuwa napenda hivyo.
Kwa sasa ukaona udaktari ni safari ndefu sana, ukaona bora uingie kwenye urembo.
Nikamwambia mamangu kwa sababu nikamwambia mamangu mimi ninajielewa, kwa hiyo mimi nikimaliza shule kama hivi nimefaulu, ina maana kama utanipeleka huko basi nikishamaliza, nikishaingia chuo mimi nataka udaktari. Mamangu akaniambia mimi sina hela kukusomesha nini udaktari mwanangu, wewe kasome tu hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu atakapokujalia basi utasome, utapata tu kazi yoyote. Nikamwambia basi kama hutaweza nisikuchoshe sana, mimi nipeleke tu ufundi nikasomee mambo ya urembo, kwa sababu pia nilikuwa najua kusuka, sijafundishwa na mtu yoyote. Mamangu akanisikiliza akanipeleka Rozana pale kwa chini kule kuna chuo kule. Kwa hiyo mamangu akanilipia miezi 3, ila kwa sababu nilikuwa nafahamu nikafundishwa kama mwezi tu nikawa naelewa kila kitu.
Mambo ya urembo.
Kwa hiyo bosi wangu ndo alivyoniona vile akaniambia wewe mbona una kichwa chepesi? Nikamwambia mimi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo akaniambia basi kama vipi mimi nina saluni pale magorofani pale pale Rozana, ukivuka tu barabara kwa huko. Zamani kulikuwa na stendi inayoenda magari ya Msanga. Akaniambia pale nina saluni, twende ukakae pale saluni kwangu. Nikamwambia haya. Kwa hiyo nikaenda pale nikaendelea kufanya kazi. Kwa siku ya kwanza bosi wangu akaniambia mimi nitakulipa hapa 30,000 kwa sababu biashara hapa hamna ile kivile, baadaye nitakuongezea. Mimi nikamwambia basi sawa, haina shida. Kwa Kwa hiyo nikafanya pale kama miezi 4 hivi ama 5. Mamangu akamwambia yule bosi wangu, akamwambia hivi, namuomba huyu kwanza nikamweke ndani nimcheze. Haya, bosi wangu akakubali. Kwa hiyo akanichukua mimi, akanienda akaniweka ndani. Nilivyofika kama miezi 6 hivi nikaja nikatolewa, nikaenda nikachezwa ngoma, nikarudi tena pale pale kazini. Nilivyorudi tena pale pale kazini, nikakaa. Baadaye sasa kuna, unajua tena si wasichana tunakutana na wavulana pia, hapo hapo anapita hapo hapo mwingine anakutokea anakutamani, mwingine anakupenda ila unakuwa hujui. Basi yule mvulana sasa hakunifuata mimi moja kwa moja, akamfuata yule bosi wangu akamwambia huyu mdogo wako au
Yule ambaye ulikuwa naye pale saluni.
Akamuuliza huyu ni mdogo wako au mwanao? Akamwambia huyu mimi mdogo wangu, vipi? Akasema mimi nimempenda, nataka nimuoe. Akaambia kama umempenda, yani walikuwa wanaongea, maana yake mimi nilikuwa ndani ya ile saluni, walikuwa kwa nje. Kwa maana mimi nilikuwa nasikia. Akamwambia mimi nimempenda, nataka nimuoe. Akamwambia aje, kama umempenda nataka umuoe, inabidi nikupeleke kwa wazazi wake. Akamwambia kama umependa unataka umuoe kweli, nakupeleka kwa wazazi wake, utaenda kuongea nao, mkiafikiana basi utamuoa. Haya, yule kaka akaelekezwa kweli kwetu sisi kwa Mnyamani kule Lelini kabisa. Haya, akamuelekeza kweli, kama kaelekezwa kama leo, yule kaka kaenda kauliza mpaka kafika kesho yake. Ile saa kama saa mbili mbili mimi nataka nitoke tu yani natoka tu ndani nafika mlangoni namkuta yule kaka kaja na baba kama wawili na kijana mwenzie mmoja, wakawa wanaongea na babu yangu alimkuta nje kwenye mwembe. Wakamuuliza pale, walivyomuuliza, mimi nilivyotoka tu nikasimama, wakaniambia msichana yenyewe ndo huyu, akamwambia ndo huyo, basi sawa. Lakini mimi hawakuniita. Kwa hiyo mimi nikatoka huyo nikashuka nikaenda nikapanda gari nikaenda kazini kwangu. Nikaenda saa 12 ndo kwa wananitoa yule dada. Ananiambia nenda kapumzike, natoka narudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani wazazi wangu wakaniita, wakaniambia kaa hapo chini, nikakaa chini. Wakaanza sasa kuniambia pale kuja mchumba anataka kukuoa, uko tayari? Sema kwa sababu mimi na mimi nilikuwa ni bado mdogo na mimi sijaanza mahusiano, mimi naona kama vitu tu vya kawaida.
Kwa umri uliokuwa nao wakati huo ulikuwa na umri gani?
Kipindi hicho nilikuwa kama nina miaka kama 17. Kwa hiyo mimi nikaona kama yani vitu vya kawaida, sijui kwa sababu sijui maana ya ndoa, mimi sijui maana kuishi na mume, sielewi, ila nasikia tu. Haya basi. Kwa hiyo mimi nikasema haya sawa. Basi walipokubali wakampigia simu yule kijana, akaleta barua kama leo. Alivyoleta barua kama leo, akakaa kama wiki 2-3 hivi. Yule kaka alivyorudishiwa majibu, akaleta hela zote zile ambazo alizoambiwa zote, yani hajabakisha hata 100.
Mahali
Mahali akatoa zote zile hela. Akatoa hela kama tarehe 14 ama 15 hivi. Akasema mwisho wa mwezi huu nataka mke wangu.
alikuwa na haraka sana.
Nahisi. Basi. Kwa hiyo wazazi wangu wakajiandaa wakanifanyia mimi kitchen party pale, walivyonifanyia kitchen party, walivyomaliza, kwa sababu kitchen party sasa nikafanyiwa pale pale kwa Mnyamani, alafu harusi ikafungwa Yombo kwa babangu pia, babangu mdogo, sababu pale kwa Mnyamani uwanja hamna. Wakaenda kuomba, wakaenda kule Yombo kwa babangu mdogo. Kwa hiyo saa 10 ndo kaja akachukua harusi, tukawa tunaishi huko. Tukawa tunaishi. Sasa kumbe usiku mimi nalala na mume wangu. Sasa nalala usiku nashangaa kumbe siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu. Kila nikiamka usiku mwenzangu hayupo. Nalala, yani ananivizia. Nalala usiku mwenzangu anatoka, anapokwenda mimi sipajui na aniage, ananivizia, nikipata tu usingizi anatoka anaondoka. Nalala, nikipata tu usingizi ananivizia anaondoka. Hasa siku ya kwanza sikumuuliza, siku ya pili, ya tatu nikasema ngoja hebu nimuulize ili nijue kwani wana nini? Nikamuuliza, wewe kwani mbona jana ulitoka ulienda wapi? Akaniambia mimi huwaga naenda chooni. Nikamwambia
Chooni, kwani akiwa ukishtuka ukikuta hayupo huwa anachukua muda gani? Labda huwa yani ukishtuka unakuta mida ya saa ngapi labda ili unakuta haumuoni?
yani time nyingine nalala ikifika labda saa 7 hivi inaenda saa 8. Nikistuka hayupo, yani mpaka saa 10 ndio utakuta anarudi. Sasa na mimi kwa sababu akili yangu ilikuwa ni ya kitoto, haina yani haijachanganua yani kumchunguza huyu ni kweli kama anaenda chooni au vipi.
Ilikuwa bado. Kwa hiyo mimi akiniambia hivyo basi mimi naridhika namwacha. Ni hivyo hivyo nikalala. Sasa kuna siku hivyo hivyo naamka naangalia tena hayupo tena. Akarudi kama ile saa 10 akaloa sasa mwili wake wote uliloa damu, yani chapa, damu tupu mwili wake.
Alikuwa ameumia?
Hajaumia sehemu yoyote. Sema alivyorudi, alivyoingia ndani, manake yani mimi nililala hivi lakini macho naangalia. Kwa hiyo akafanya kama kutoka, akaenda kama chooni akaoga oga, akaingia tena mle ndani. Lakini akili sasa ya kumuuliza nikawa sina, nikamwacha tu kama alivyo.
Ulikuwa unaogopa ama?
Yaani sikuwa na wazo labda kama huyu yani ana vitu vya ajabu anafanya, yani sijaelewa, yani nilikuwa yani sijui yani nilikuwaje.
Na yeye alikuwa mkubwa sana kwako?
So mkubwa sana, mkaka mkaka tu hivi yani. Ila mimi ni mdogo, yeye mkubwa.
Mlikuwa mnaendana, lakini kwake wewe ni yeye ni mkubwa sana.
Yeye mkubwa, yeye ni mkubwa. Basi sasa tukaendaenda hivyo hivyo. Sasa kuna siku sasa wakaja wakaka wengi, yani wababa wengi wakawa wanamuulizia sasa. Wakamfuata mamake mzazi, wakawa wanamuulizia mwanawe. Kumuuliza mamake, tulikuwa tunakaa na wazazi wake hapo hapo.
Kwani mlikuwa mnakaa na wazazi wake?
Akamuuliza eti mwanao yuko wapi? Wakamwambiaje? Mamake akamwambiaje? Ah, mimi sijui, leta. Akamuulize mke wake. Wakaniita mimi. Wewe mume wako yuko wapi? Mimi nikamwambia mimi sijui. Kaenda wapi? Hujui wakati wewe ndo mke wake anashindwa kukuaga. Nikamwambia mimi sijui, hajaniaga ndio. Sasa kipindi hicho pia alikuwa kama tangia siku ile alivyorudi na madamdamu, afu akaenda kujimwagia, afu ile akaondoka kama kakaa kama siku 3, afu baba amekuja kumuulizia sasa. Kwa hiyo alivyokuja kumuulizia, mimi nikawa na mimi hajaniaga, namwambia mimi sijui. He, wewe ndo mkaka hajakuaga kwa nini? Nikamwambia mimi sielewi. Kwa hiyo akakaa akagomba gomba, yule baba akaondoka. Walivyoondoka sasa mimi nikawa kama yani time nyingine napata mawazo sasa, nikasema, kwani ukaenda wapi? Mbona ngakuja kumuuliza? Nika hasa kule ndani kwa mama kuna kwa na mawifi zangu wageni wakija wanafikia kule. Sasa mimi nikasema ngoja nimtafute mama kwa muda huyu nimuulize. Mama, eti kwani mume wangu yuko wapi? Nikakaa, wageni wakaondoka, wanawe sawa kike, manake nilikuwa na mawifi zangu. Wakaondoka, walivyoondoka ikabidi mimi niende nikamuuliza. Mama, kwani mume wangu yuko wapi? He, anashangaa mamake, na kwani wewe hajakuaga? Nikamwambia mimi hajaniaga. He, sasa atakuwa ameenda wapi? Yaani mtoto huyu. Mimi sijui. Nikamwambia basi na mimi sijui basi. Akaniambia wewe nenda kula mwanangu, kula ugali shiba, usimwazie, atarudi tu, hapa ndo kwake. Mimi nikamwambia basi sawa, nikatoka pale, nikaingia zangu ndani. Lakini ninapoingia ndani yani roho yangu kama vile hainipi, nikawa kama bado nafikiria, yani mbona hapa kama sielewi kitu, nikapuuzia. Nikalala usiku ule ule kama hivi saa 6 akarudi. Alivyorudi akaja na gari akaniambia hapa tuame, tuhamie Tabata. Kamwambia tuame saa hizi mbona? Mamake anamuuliza mbona saa hizi usiku? Tuame, nimeshakwambia mimi tuame. Basi akatoa vyombo, saa 6 ilikuwa.
Usiku huo huo.
Tukatoa vyombo tukaenda Tabata. Sasa kule Tabata ndo akapanga nyumba kama hii, nyumba nzima ina vyumba vitatu. Alafu kule ndo kuna shangazi zake kwa kule pembeni. Kwa hiyo tukakaa mimi na yeye nyumba kama hii lakini na fence. Kwa hiyo ile anakuja yani tulivyohamia kule sasa tukakaa. Yaani ule muda nyumbani ana mwingi sana anaondoka pale nyumbani nabaki peke yangu. Mwingi nyumbani anaondoka, mimi nabaki pale peke yangu, lakini mimi nikachukulia tu kawaida. Basi tukakaa sasa kuna siku mimi nikamwambia hebu nifungulie saluni kwa sababu mimi siwezi kukaa hivi nyumbani naboleka hapa. Akanambia sawa. Kwa hiyo akanifungulia saluni Segere ya mwisho.
Mlivyohamia huko Tabata alikuwa bado pia anaondoka usiku?
Ehe, alikuwa anaondoka ule ule.
Utaratibu ukawa ni ule ule.
Sasa mimi ile kumuuliza ni kumbana, yani kama vile roho ina sita, afu time nyingine napotezea yani. Kwa hiyo nikawa sina yani ile uhakika sana yani kumfuatilia yani kumng'ang'aniza, nilikuwa naona atajua mwenyewe. Kwa hiyo alivyonifungulia kule saluni kule Tabata, kwa hiyo nilikuwa naenda asubuhi saluni narudi, asubuhi saluni narudi. Asubuhi siku nyingine harudi kabisa hapo nyumbani. Lakini sasa mimi pia nimbane, yani nimuulize wewe unakuwa wapi, mbona urudi nyumbani, huna muda na mimi, yani sijui, yani siwezi yani kumbana, yani naona atajua mwenyewe. Basi naenda saluni. Sasa kuna siku pia nimeenda kule kule saluni kama saa 10 hivi jioni, wakaja wa baba hivi na gari lao. Walipokuja pale vioo vyao tinted huoni ndani. Akashuka huyu mmoja akanifuata mimi pale nilipo. Alivyonifuata mimi pale nilipo akawa ananiambia panda kwenye gari twende. Mimi nikamwambia unaniambia mimi au ni nani? Kuna mkaka mwingine alikuwa anauza chips hapo kwa mbele.
Panda kwenye gari, ndio nakwambia wewe, panda kwenye gari twende. Mimi nikamwambia mimi siwezi kwenda. Akaniuliza unasemaje? Siwezi kwenda. Akanitia mbao yule baba. Yaani akanitia bunge la bao nikaangukia kule nakwambia. Sasa nilivyoanguka kule yule kaka akaona, akamuuliza, "Wewe vipi mbona una kuna mkaka hapa hapo kama hii frame yangu mimi ya saluni, afu kuna frame ya pili nje wanauza chips."
Kaka gani huyo?
Akatoka yule kaka akamfuata. Akasogea pale tulipo. Akamuuliza, "Vipi mbona unampiga huyo dada? Amekukosea nini?" Huyu mjeuri namwambia apande kwenye gari, yeye hataki kwenda. Akanifuata tena, alitaka alishanyanyua mguu ataka kunitimba naona na lile guu. Sasa akamwambia yule mkaka, akamwambia we, naomba muache. We ananiuliza mimi, wewe kwa nini hutaki kupanda kwenye gari uende? Nikamwambia mimi hao siwajui.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa kama wanne hivi, lakini alioshuka ni mmoja. Akasema kwa nini wewe unamlazimisha yule kaka? Sasa anamuuliza kwa nini wewe unamlazimisha huyu dada apande kwenye gari aende? Yule baba akamuuliza kwani wewe huyu nani yako? Akaambia huyu mimi jirani yangu hapa, kwa hiyo sitaki nini? Sitaki umtoe kwa kuforce na wewe si hatukujui. Kwa hiyo kwa usalama wako naomba pande kwenye gari lako uondoke kabla na sisi hatujachukua uamuzi wowote. Tutaweza kwa kuitia mwizi hapa afu kapata matatizo, hatutaki, naomba muondoke kwa usalama. Basi kwa hiyo nikatoka pale mimi, yule mkaka kaninyanyua, nikaenda nikakaa. Sasa nikaingia mle saluni nikakaa hivi nikawa nawaza, hawa kina nani, wametumwa na nani, wamekuja kunifuata mimi na wanipeleke wapi? Nimewaza kwa sasa kuna yule mkaka akaja akaniuliza, kwani wewe kuna mtu umemdhulumu? Nikamwambia mimi hapana, sijamdhulumu mtu. Kuna mtu umemuibia? Hapana. Kuna ndugu yako labda ana wizi au ujambazi? Nikamwambia mimi hata sijui, lakini sielewi. Time nyingine ila mume wangu mimi anafanyaga vitu ambavyo kasi sivielewelewi, mara ndani ya lali, siku nyingine anatoka na damu, tumehama kule ghafla tumekuja huku, mimi sielewi. Akasema labda muangalie kwa makini, huyu anaweza akakutoa uhai wako. Nikamwambia sielewi kama ni yeye ananisababishia au vipi, ila mwisho wa siku tutajua nini kinaendelea. Yule kaka akasema basi hapa wewe ushaharibiwa siku, dada funga uondoke, wasije wakakufuata tena. Mimi nikamwambia naogopa na mimi kutoka hapa kurudi mpaka kule nyumbani, siamini kama atakuwa ameondoka, labda atanivizia njiani. Akasema si hapa tunakuchukulia pikipiki upande mpaka nyumbani, unaingia ndani, huyu pikipiki ndo arudi. Nikasema basi sawa, basi wewe mwenye pikipiki nitafuteni na mkaka mwingine, mimi nikae katikati, huyu kaka kae nyuma na wewe aniendeleshe, mimi naogopa. Kweli yule kaka akasema subiri, akaenda akanifuatia bodaboda, nikapanda kama hivyo nilivyotaka, akanipeleka mpaka nyumbani. Walivyonipeleka nyumbani, mimi nikazunguka nyuma, nikaenda nikamhadisia nani? Shangazi yule. Nikamwita shangazi njoo, nikamhadisia kama ilivyokuwa. Shangazi akasema, ni nini sasa? Unaweza ukamhisi mumeo kumbe yeye hawezi kukufanya hivyo. Ina maana kama angekuwa ana vitu vibaya asingekuoa wewe binti wa watu. Nikamwambia mimi sijaelewa, lakini hayo ndio yalionikuta leo mimi. Akaniambia mwanangu, nenda kapike ule, usiwaze sana, ni vitu vya kawaida. Huenda huko huko kuna mtu tu anakuchukia. Mimi nikamwambia sijajua, ila tutajua tu. Akaniambia haya basi, akanipeleka mpaka mle ndani kwangu, nikaingia. Nilivyoingia nikapika kweli, nilipika nikala chakula kingine nikamwekea mume wangu. Kwa hiyo nilivyomwekea mume wangu kile chakula, baadaye sasa mume wangu akarudi kama saa ngapi? Kama saa 5 hivi usiku. Akaingia ndani. Alivyoingia ndani akarudi na funguo, yani funguo nyingi nyingi sana, yani nyingi kama kibegi hichi.
Funguo za nyumba.
Sijui nyumba, mageti, sijui mapikipiki, sijui magari, yani nyingi kwenye kama kibegi fulani kimejaa mpaka juu. Mpaka yeye akachukua fulana yake akabebelea hivi, akaingiza mle ndani. Alipofika pale sebuleni akabwaga pale, ikawa imemwagika ile mifunguo. Sasa mimi nikaikusanya nikaiweka sehemu moja. Nikaenda nikamwambia maji yako tayari chooni na ugali huo hapo. Haya, akaenda akala, akaoga akala, akamaliza pale. Sasa tukaingia ndani kulala. Tulipoingia ndani kulala, kwa sababu chumba chetu kilikuwepo karibu na dirisha la nje. Basi kwa hiyo tukakaa tukalala. Ilivyofika saa 7 kama saa 8 kasoro, wale wale walionifuata kule wakaja tena pale nyumbani, wakaita pale jina lake mara tatu. Akaitika.
Alivyoitika, fungua mlango, akafungua mlango, toka nje huku. Akatoka kule nje. Alivyotoka kule nje, tugaie, alafu wewe ukatudanganya. Kwa sababu gani natusumbua? Sasa leo tugaie hela zetu, kama huna uswali swala kwa mwisho hapa hapa. Sasa mimi kwa sababu yule shatoka nje, mimi nikafunua nani pazia, nikawa nachungulia, nawachungulia, nawaona wako hapo karibuni kabisa, na nawasikia maneno yao yote wanayoongea. Mimi nikawa nasikiliza, natetemeka kule ndani, nawasikiliza, naangalia. Kama watatu sasa, yule mmoja akakaa kule kule kwenye gari ile, akafungua ule mlango na wamekuja na mapikipiki, akawa anaangalia hivi. Basi sasa akawa yule mume wangu mimi anamwambiaje? Mimi naomba mnisamee zile hela zenu niliziingizia kwenye kamari, nyingine nilikunywa sana kwenye kamari, nililiwa zile hela. Kwa hiyo nilikuwa naomba nivumilieni kama wiki, nitawalipeni zote milioni 9, nitawagaia kamili. Yule mwingine anasema hapana, tunataka na sisi tuna majukumu yetu, tunataka pesa zetu.
Alikuwa anadaiwa milioni 9.
Yani nahisi kwenye hiyo kazi naona walioifanya, kwa hiyo nahisi kama walikuwa poa kama milioni 9. Kwa hiyo ile milioni 9 wako watano
Na maisha yenu hapo nyumbani alikuwaje? Ni ya hivyo kweli milioni 9 hizo?
yani kwa kweli yule kaka tangia alivyonioa, yani yeye kunihudumia labda kanihudumia kama mara chache, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi saluni napata hela. Kwa hiyo hata hela yake nilikuwa naiona mara chache chache sana. Umeona?
Kwa alikuwa haendani na hizo milioni 9.
Aendani kwa sababu sijawahi kuziona, yani arudi hivi anipe pesa nyingi. Hapana, ila maziwa ya Tanga Fresh anaweza kuja tena roba.
Anapenda yeye maziwa.
Sasa sijui alikuwa yani sijaelewa, yani sijui alikuwa anapenda kwa sababu mimi sio mpenzi na maziwa. Ila roba la maziwa hivi linaweza likaja.
Alikuwa anakunywa yeye sasa maana wewe.
Anakunywa, ila mimi mingine nilikuwa nawagaia kule shangazi zao. Mimi kwa sababu nilikuwa sipendelei sana. Wengine nilikuwa nikienda kule kazini nabeba nawapelekea rafiki zangu. Lakini sio labda pesa hivi aseme nimeenda kazini nimerudi pesa hizi. Hapana kwa kweli.
Na alikuwa ambaye anafanya kazi gani?
Yeye alikuwa ananiambia yeye anafanya kazi bandarini. Kwa hiyo mimi nilikuwa namwambia mbona unakuja na maziwa pia mengi pia, akawa ananiambia mimi kule nashona, nipo kwenye sehemu ya mashine nashona unga. Kwa hiyo tunapewa maziwa mengi ili tule unga usitusumbue.
Ni maziwa ya unga alikuwa.
Maziwa haya ya Tanga Fresh ya maji.
Ah, okay, sawa.
Basi kwa hiyo yule mbaba ndo akawa anamwambia ni tupe sasa hivi hela zetu tunazitaka. Kwa hiyo yule mwenzie akawa anamwambia wewe, akasema kwa mpaka wiki tukusubiri, wiki ni nyingi, hatutaki. Wewe hela tu juzi tu tumetoka kuzichukua afu leo unaniambia umefanyia nini? Akawa anamwambia anataka maelezo sasa, umefanyia nini? Yule mwenzie akawa anamwambia mimi nilicheza kamari, sijui nilikunywa pombe, sijui nilifanya nini, sijui hata sielewi yani zimeshaishaje. Kwa hiyo hapa nivumilieni wiki nitawapa. Sasa yule aliokaa kule kwenye bodaboda yule ndo akaona kama vile wanamsumbua, nikamwona yule kanyanyuka haraka akamwambia oya, nyie mnamsubiria wewe wa nini? Nyie kazi yetu hamuijui nyie. Akaja akafunua hivi kwenye sijui ni shati t-shirt ile kalifunua hivi, akachomoa lile panga chomo, akamkata nalo moja hapa, kwa sababu alipiga magoti, alikuwepo anawaomba. Alinamisha hivi kichwa chini kabisa, akawa anapiga magoti, akawa anawaomba. Sasa yule mkaka alivyotoka kule, yule baba akampiga panga moja hapa mkononi. Alivyompiga kwa hiyo damu zikaruka mpaka kule nilipokuwa mimi zikafika kwenye panzia ndani zimeingia. Umeona? Sasa naona ananyanyua tena anataka kumwosha panga lingine.